Ndio hali halisi kwenye mji wa Kitengela. Wakaazi hapa wamesita kukaa kando kando na wanaendesha shughuli zao bila kujali.
Ukiangalia wa bodaboda wengi hapa hawana maski na hawana sanitizer. Na tumesikia kwamba hiyo sanitizer zimekuja, sisi wenyewe hatujaona hapa ndani. Na hiyo sheria ambayo imesemekana ati tukae 1 meter, tutasajukua 1 meter, lakini ukiangalia hapa ndani vile iko hakuna 1 meter hapa.
Aidha, wenyeji wengi wamechukulia swala la kuvaa barakoa kama njia ya kujikinga na homa ya korona kama mzaha, na wanatoa sababu si haba ya wao kutovaa barakoa hizo na sababu za kubuni barakoa mbadala ambazo ubora wake ni wa kutiliwa shaka.
Si maski imekosekana, pesa ndio imekosekana, sababu kama mimi mwenyewe naokota chupa nitatoa pesa ya kununua maski wapi? Ndio unaona nimejifunga kitambaa ili kuwakilisha hiyo ugonjwa ijanipata.
Hata nashinda mazee, niko na bibi na watoto wa saba. Mazee nashangaa siwezi afford kununua mask saa hii, kazi ilikuwa imesimamishwa.
Licha ya serikali kutangaza mikakati ya kupambana na homa ya korona, ni swala la kusikitisha kuona kwamba hapa mjini Kitengela watu hawazingatii masharti ya kukaa mbalimbali. Inalazimu serikali ya kaunti kupitia kwa askari wa kaunti kuwatawanyisha wenyeji kwa kutumia nguvu. Christine Musa, K24, saa 1.